Tuelekee katika eneo la kusini mwa pwani, kaunti ya Kwale kule Msambweni, ambako chama cha ODM kinaendelea na uteuzi wake wa mgombea wa kiti cha eneo bunge la Msambweni kwenye uchaguzi mdogo ambao uliopangiwa Disemba 15 mwaka huu. Mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji yuko sehemu hiyo na sasa tunaungana naye kwa njia moja kwa moja kutuarifu tuna kidogo tu kilichoendelea kuanzia wakati uteuzi ulianza hadi hivi sasa. Bila shaka nadhani wanaelekea kukamilisha.
Msingi ya Msambweni, shule ambayo matokeo ya eneo bunge la Msambweni yatakuwa yakitangazwa kuanzia mwendo wa saa 11 hivi jioni, wakati ambapo zoezi zima litakuwa limetamatika. Lakini kwa sasa ni ruhusu tu niongee na msimamizi wa mchujo huu wa eneo bunge la Msambweni ambaye ni Dr. Odoyo Makoremo, labda kutuelezea kuanzia asubuhi na mpaka sasa, labda zoezi zima limekuwa vipi?
Oh, thank you so much, KTN, and this is TV 40 47. What I can say is that since morning, and I'm sorry for being so hot, since morning you have done a very good job. Msambweni has 60 polling centers, and we are using the polling centers this particular time because this election is just for ODM members. So we decide we cannot use all polling stations, but we decided to use polling centers because it is an election for our members. We started very well in the morning. There were a little bit of some delays in particular stations. I've not heard of any hitches except some few technicalities that you can see we are sweating because we are running around to sort them, to allow our voters vote. And with a good, and we want them to see that the process is free and fair.
Hivyo kufikia saa ngapi tutakuwa tumepata mshindi?
No, I cannot be able to say when, but I want to say that the polling stations, most of the polling stations will be closing at 5. And there are few that we have extended the time because they started a bit late. We want to give everybody a chance to be able to vote. Yes, so after they have voted, you know it's a requirement by the law that the results must be announced in the classrooms, in the polling centers, and this particular one polling stations. So what is declared in the polling stations is what is being brought to me. So after they bring all the 60 of them bring to me, and I do the tallying, that's when I'll be able to make the announcement. Yes.
Shukrani kabisa. Naam, amekuwa ni msimamizi wa uchaguzi wa ODM katika eneo bunge la Msambweni, Dr. Odoyo Makoremo, akituelezea tu kuhusiana na jinsi zoezi zima limekuwa kuanzia muda wa saa 2 asubuhi hadi sasa, na kwa sasa tu ni pilka pilka ya mwisho ambapo matokeo yote yatakuwa yanaletwa katika kituo hiki. Kumbuka kuwa wanaong'ang'ania tikiti ya chama cha ODM ni wawili, wa kwanza akiwa ni Omar Boga na kuna vile vile Nicholas Zani, ambao baadaye baada ya kuanza kuhesabu kwa kura hizi wataweza mmoja wao wataweza kutangazwa kuwa mshindi katika uchaguzi huu wa mchujo.
Naam, asante sana Tobias Chanji kutoka eneo bunge la Msambweni kule katika kaunti ya Kwale ambako Disemba